Moja kati ya stori kubwa ambayo niko nayo ni kuhusiana na Diva Thee Bawse baada ya kuposti au kufanya maamuzi ya kumrudia Yesu Kristo, na kupitia IG yake amewafahamisha mashabiki zake ambao wanakuwa wanamfuatilia na kumkubali zaidi kuwa amemrudia Yesu Kristo. Sasa nikaona sio mbaya tuweze kumtafuta Diva Thee Bawse, huyu hapa anatufahamisha mambo mengi zaidi ambayo sisi hatuyafahamu.
Wanasema there is a Holy Spirit ambaye ana uwezo wa kuongea na wewe. I believe kweli there is a Holy Spirit that ana uwezo wa kuongea na wewe. So in my visions, in my sleep, sometimes nikipata nafasi ya kulala to 3 to 4 hours, kulikuwa na vitu naambiwa like, you have to go back home, you have to go back home, you have to go back home, this is where you belong, this is where you belong. Lakini I had to fight the spirit. Kwa nini? Kwa sababu I'm not religious and I believe in God. And I have my friends that are apparently ni Waislamu. Nikawa naeleza I'm fighting a spiritual battle. They told me like, sisi wenyewe ni Waislamu lakini tunafahamu kama you are fighting a spiritual battle, Diva. So fanya sadaka, toa, give back. And I've said I've been doing that my entire life to the point ambayo huwa saa nyingine niko radhi baadhi ya amount ya hela zangu ziondoke zote afu zirudi kusaidia watu. I've been doing that ever since I was so little. Like I'm doing all that. They say keep on doing and pray, keep on doing and pray. So hao ni rafiki zangu Waislamu. They decided pia wao wakawa wanafunga wanaomba. Mimi nikawa naomba sasa kwa imani zote za dini ya Mungu, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, naomba please dear God just direct me to the right place. Alafu kukawa na ile tabia kusikiliza nyimbo za gospel. Oh, yeah, I love gospel music but mostly not from Tanzania. So I started listening to a lot of gospel music. I started listening to a lot of gospel music. Nikiwa nasikiliza, there's this peace that I get. Yani kuna ile amani nilikuwa naipata. Yani nilikuwa na amani ambayo siwezi nikakuelezea ukaielewa. There's this light ambayo kama wanasema the storm is over, now I can see the sunshine. There's this light ambayo mimi nilikuwa naiona. And nikiona the light I feel peace. Unajua kuna siku mimi nilishawahi kuota naangalia mbinguni hivi naambia Mwenyezi Mungu, I'm fighting a spiritual battle, please come help me. Na kwenye hiyo ndoto alikuja kuniongoza ni Yesu with visions and imaginations that I grew up with, Jesus coming rescue. So it was like that. Nakumbuka ile ndoto nilivyoiota, if I tell you this you'll be surprised. Niliota namuomba Mungu kitu ambacho hakikuwa mtoto. So people think like when Diva is praying, is praying to have a baby. But it was totally different. Nilikuwa naomba kitu tofauti. And then when the sijui ndo Yesu, sijui ndo the Holy Spirit, I don't know what that was, ikaja kwamba tumekuja kukusikiliza, ulikuwa unaomba. Nilikuwa nimelala nakumbuka that day. Nikasema nilikuwa naomba nataka mtoto. Wakasema no, no, hukuwa unaomba unataka mtoto. There is something inside of you ambayo ulikuwa unaitaka. Hicho ndo kilichotuleta kukusikiliza. Like it's more like an angels, you understand eh? Like those are angels for real. Like no one understands, but those were angels. So mavazi yale meupe, whatever that was, lakini the voice unaisikiliza inatoka mbinguni. They even told me, what do you really want?
Yes, tulipiga stori nyingi sana na Diva Thee Bawse akielezea uamuzi wake wa yeye kuweza kumrudia Yesu Kristo. Yes, vipo vitu vingi ambavyo wewe huvifahamu zaidi, na je, unafahamu kuhusiana hili?
Unajua teknolojia is the best thing that ever happened to me. Kwa sababu I did not go at the church, but I was there praying and I felt the peace, the light, I felt the peace directly. Sasa siku moja nikiwa bado sijarudi kwenye imani, lakini naomba Mungu. Sasa I told you like I'm always praying using kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Nilikuwa sijarudi bado kwenye imani kama like tunavyoitwa sisi mwana kondoo aliyepotea, unarudi zizini. So that day Freddy Vunjabei told me, kwa Diva alibadilisha kabisa dini. Because he is the person I'm free to talk to about anything. I was like, yeah, kwa ulimkana Yesu. Some of those things zilinishtua kwamba Freddy ni mtu ambaye the outside perception, unajua ile na inside perception yake was different. So I felt like, are you serious bwana, tuongee mambo mengine bwana, acha mastori hizo. Akasema no, no, tell me serious, ulimkana Yesu na kazi zake na kila kitu, you did that? I said yes. Akaniambia nilikwambia utoke kwenye maisha fulani, ulinisikiliza. You need to go back to where you belong. So I was like, what do you mean? Akaniambia, have you ever thought about ukifa right now, utazikwa wapi? Wanasemaga that question hit me, like it was really hit me, like it was boom, you understand? Nikaambia nitazikwa kwenye makaburi ya Kisutu au yoyote. Akaniambia utazikwa na nani? Ndugu zako watakuwa pale? I was like, no, boy, mimi kwenye maisha yangu ndugu yangu ni mtu yoyote. Bibi yangu alinifundisha kutengeneza ndugu. Bibi yangu alikuwa Mkristo sana, tena yule Mkristo safi. Alikuwa mlokole bibi yangu, I remember. So nikamwambia nitazikwa kwenye kokote na kuzikwa wengine this world, unajua tena mimi tena with my self defenses. So I was very you know, I was really trying to defend myself. Akaniambia, no, no, seriously Diva, this is not a time for joke. I'm speaking to you directly. Have you ever thought of it? Nikamwambia yeah. Akaniambia utaona uko peke yako, ndugu zako wamezikwa pembeni, wewe kwengine, wewe umezikwa pengine, utajisikiaje? Yani ile swali ilinifanya niwaze.
Akaniambia ni maamuzi uliyachagua utayaishi. So asubuhi nikaa kama kawaida yangu, naamka na sali, naamka na sali. Nikamwambia leo nimekuombea. I was actually praying for you here, praying for my people, praying for my boss, praying for my friends and family. Nimekuweka kwenye jina lako kwa sababu you've been always there for me, with the ups and downs, with whatever it is, you've always been there for me. So he told me, umeniombea kwa imani gani? Nikamwambia kwa imani yako. Akaniambia sio imani yako, si ndio? Sasa alikuwa ni like anani torture to the point that I was like, okay, okay, and leave me alone. Kwa hiyo mimi nikaa nimemkalia kimya. Hiyo siku akasema it's about time you have to come back home. Like nikasema, let me just close my eyes and pray and have the courage ya kurudi nyumbani, kwa sababu it was the first time niliingia kwenye dini tofauti. So I prayed and I prayed and I prayed and I prayed and I went to church and I prayed secretly, no one noticed. I prayed, I prayed, I prayed. I felt the light. I felt the peace again. So nikasema kwa nini ninapoomba na kumtaja Yesu, why there is a light that I'm seeing, the light that it gives me peace. You understand? Yani I'm at peace. And then people wananiambia Diva, siku hizi unapendeza, unakuwa mzuri, because I'm praying and I'm having the peace and you can see me and got no worries. Nikasema well, Jesus is the answer. This is where I'm supposed to be. This is my home. This is where I belong. After doing that, ndo nikapost. So I feel good. It's not like a movie. It's not like attention. I don't do hizo vitu. Ni kwamba they are all over me. Whatever I do, people wanachukulia attention. So this is real. This is so real. And I am very happy. My heart is at peace. Yani nina amani ya moyo kabisa. And this is what they say. If Jesus says yes, nobody can say no. I'm a celebrity, lakini mimi ni celebrity ambaye ni brand. You understand? Naongea hivi namtaja Mungu Yesu, Mungu Yesu. Ni because I lived the life. Life ambayo the only person is going to rescue is God. The only person is going to rescue is Jesus. And there is no way out. Now with me, sina matatizo na imani ya dini niliyotoka. But with me, I feel peace. So mimi huwa I love peace. I love the peace. I love the happiness. I love the calm mind. And niko very calm. Nina amani ambayo sijawahi kuwa nayo kwenye maisha. And like I'm so much in love with myself. Yani najipenda kupita maelezo. Jamani, leo nimeombewa maana nasema, oh, wanasemaga praise the Lord, hallelujah. It was so real. It was so real. I was being played a whole lot, but God decided to rescue me. So I am grateful. I am very happy to be back, and I can't wait to go at the church. Yani na ile tabasamu kabisa, I'm going back at the church. Have you ever been in that situation? Like, it's finally, I'm going back at the church. That is the situation and the peace that I have.
Hayo ni miongoni mwa mastori ambayo tumepiga naye Diva Thee Bawse. Endelea kufuatilia One FM pamoja na One TV. Enjoy TV.